Mwandishi wa habari maarufu kutokea pale nchini Marekani amekuja kutoa taarifa ambazo zinahusiana na vita ambayo inaendelea kati ya Irani pamoja na Marekani, lakini pia Muisraeli akiwa anahusishwa zaidi. Sasa kuna taarifa ambazo anadai kwamba Waisraeli majasusi zaidi ya 20 wameweza kukamatwa ambao walikuwa wanaenda kulipua katika nchi ya Saudi Arabia. Sasa kuna taarifa ambazo zinadaiwa kwamba haziwezi kuripotiwa kutokana na watu wenyewe kuendelea kuficha siri. Kuna majasusi ambao wamekamatwa ambao walikuwa wanatokea Israeli. Kiukweli kwamba kwa sasa hivi kuna mambo ambayo yanaendelea, lakini Iran kwa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anatoa tu action. Hii hapa ni kati ya video moja ambayo nimeweza kuwekea, ni video ambayo tumeamka nao siku ya leo, ni huko Israeli, kwa maana Iran anazidi kufanya mambo yake na hacheki na wowote kabisa. Nguvu ya Israeli, nguvu ya Irani tunaendelea kuiona. Na hii hapa picha ambayo unaiona ni maandamano huko India ambayo yanaonyeshwa sehemu tofauti tofauti kufuatia na kifo aliyekuwa mkuu wa Irani. Sasa watu wameandamana, hatujajua kwamba jambo hili litaisha lini, lakini kikubwa zaidi tunazidi kuiombea kwamba Irani waweze kutulia ama Marekani waweze kutulia, waweze kuelewana. Kwa madai ya Marekani, anadai kwamba wameshavuka mstari mwekundu wa maelewano. Kwa sasa hivi kinachofuata ni vita tu, hakuna kitu kingine. Kumbuka kwamba jana niliweza kusogezea taarifa, Donald Trump aliweza kudai kwamba sasa hivi kitu ambacho anaenda kukifanya ni kitu cha kwenda kushangaza dunia, lakini pia Iran nao walidai kwamba wanaenda kuishangaza dunia. Iran kubwa zaidi ambalo wameweza kuliongelea, wamedai kwamba wanaweza kutengeneza mabomu 100 ya nyuklia ndani ya siku chache, lakini pia mabomu tu ya kawaida wanaweza kuyatengeneza kwa muda mchache. Una maoni gani kuhusiana na hizi taarifa ambazo zinazoendelea kuhusiana na Marekani pamoja na Irani, lakini pia Israeli kuendelea kuwachonganisha? Sasa kuna ripoti nyingi sana na kuna mataifa mengi ambayo yanaendelea kumchonganisha Irani pamoja na nchi tofauti tofauti, lakini Irani sasa hivi anachokifanya analipua nchi ambazo zina mahusiano na Marekani, lakini pia alidai kuwa kwamba njia, kuna sehemu moja ambayo amedai kwamba njia ambayo watakuwa wanapita Marekani na meli zao pamoja na vitu vingine atadili nao. Nikuombe kabla sijaendelea, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako, kisha like video hii hapa, bonyeza alama ya kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia kazi zetu ambazo zinatoka tofauti, na pia kuendelea kubaki hapa kwa ajili ya kujua information kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea kati ya Iran pamoja na Marekani. Hizi hapa ni taarifa ambazo tumeweza kuamka napo siku ya jana. Tulikuwa live katika YouTube channel ya mtu mmoja, lakini tuweza kujuza kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huko Israeli pamoja na Iran.